Rudie neno. Ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Basi jifungeni viuno kama mwanaume.
Hapo ndio neno liko, nataka utasoma vizuri pale.
Amen.
Anamwambia tatu pale, kwenye tatu iko ndio kwenye kunakuwa neno. Rudilia.
Tatu yake inasema, basi jifungeni viuno kama mwanaume.
Kiswahili yetu inasema basi funga viuno vyako kama mwanaume, maana ninataka kukuuliza neno na wewe utanijibu.
Yes.
Endelea ine.
Ine yake inasema, ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi?
Ulizo ya kwanza Mungu anauliza Ayubu, Ayubu, wewe ulikuwa wapi nilipoweka misingi ya nchi? Endelea.
Haya, sema kama ikiwa unafahamu.
Aha.
Tano yake. Ni nani aliyeamurisha vipimo vyake kama ukijua?
Mungu anauliza Ayubu, kama unaweza weza kunijibia, nani mwenye alikuwa anapima mametre na makilometraje za misingi ya dunia? Kama unajua uniambie.
Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake?
Metre gani au geometre gani mwenye alinyorosha kamba kwa kupima ulimwengu?
Sita inasema, misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani?
Ayubu, unaweza kuniambia kwenye misingi ya dunia au ya mawingu wingu iko betonjo walijenga amo au vyuma?
Au ni nani aliyeweka jiwe lake la pembeni?
Nani ule engineer mwenye aliweka lijiwe yenye dunia inasimamia yako?
Saba inasema, hapo nyota za asubuhi zilipoiomba pamoja, hapo nyota za asubuhi zilipoomba pamoja, na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Au nani aliyeifunga bahari kwa milango?
Mungu anauliza Ayubu kitu kingine. Ayubu, juu ya nini bahari haialake mpaka nenda kushambulia watu makartier? Nani mwenye aliweka mlango kusudi bahari isideborde izamishe watu? Uliza mwenzako, nani alifanyaka vile? Endelea.
Mwisho yake nasema, hapo alipofurika kana kwamba imetoka tumboni. Amen.
Amen. Nefu inasema hivi, wakati nilipofanya wingu kuwa vazi lake, mie Mungu nilifanya dunia ikakuwa vazi, nguo ya kuvalisha dunia, na giza nzito kuwa nguo ya kuifungia. Bis, na kuingiza amri yangu na kuweka mkomeo wa milango yake. Amen. Leo nataka kuongea kitu kimoja ambacho kinasema la grandeur de Dieu. Siende mbali leo. Ni kwani nauliza Mungu, unataka tuanze ufunguaji wa makanisa kirasmi na neno gani? Mungu akaniambia usiongee mengi, useme tu juu ya ukubwa wangu. Hakuna kitu kingine. Ukubwa wa Mungu. Waambie watu sina mwanzo na sina mwisho. Waambie hivi, siko mfupi na siko mrefu. Waambie hivi, sikwake mwembamba na siko pia mnene. Amena. Waambie wakitaka kunijua na kujua ukubwa wangu, waambie kwamba hawawezi kupata kwenye mie ndaikala. Sababu mbinguni ndio kuko kiti changu cha kuikalia, lakini hapa duniani ni mahali ninaweka miguu yangu. Tena ili wajue ukubwa wangu, waambie kwamba mie niko omnipresent, niko omnipotent na niko omniscient.
Yani niko mahali pote kwa wakati moja. Ukubwa wa Mungu tu ndio nitaongea. Amen. Wapi mtanitafutia siku? Hata usiku niko, ikiwa mchana mi mwenyewe ni nuru. Ukiingia jangwani unanikuta humo. Ukubwa wa Mungu. Neno hili limenililisha na kunitoa machozi. Niko najiuliza, Baba, unakwaka wa namna gani? We mwenyewe unajua mwanzo ya mtu na unajua mwisho. Unajua yaliyopita na yaliyoko na yatakayokuja. Unajua huyu amezaliwa tarehe fulani na atafanya ndoa tarehe fulani na atakufa tarehe fulani, lakini ni siri yako wewe Mungu. Sasa mwenzako kwambia Mungu ni mkubwa. Unajua mtu huko anachekelewa leo na watu wanaongea na wanasema kila wanachokitaka, lakini kwa muda fulani utamfungua mlango, halafu yule aliyekuwa amedharauliwa na unamvika heshima. Ukubwa wa Mungu. Unajua mtu mwenye anaweza kuwa mswe na watu wanakata tumaini na wakunyumba tumaini inakatika na wanajua ndio mwisho, lakini kwa muda na wakati wako Baba unajitokeza, unaingia mule mule mswe, unaleta tena pumzi, unaleta tena uhai, unaleta tena maji, unaleta tena nguvu, na mtu kesho anashomoka, anatoka mle, watu wanamuona anakuwa mtu mzima. La grandeur de Dieu. Unamjua mtu ambaye hana kitu leo na watu wanafikiri kwamba ni mwisho wa maisha, na kila mtu anahukumu na kulaumu vile anataka, lakini Baba akifungua mlango tu, opportunity moja tu inabadilishaka identite ya mtu mpaka watu wanashangaa. La grandeur de Dieu. Ukubwa wa Mungu. Mungu anajua mwenye anakataliwa leo na watu wanamuona hana valeri, na watu hawaone thamani ndani yake, hata shauri hawawezi kumuuliza, kwa sababu Biblia inasema shauri la maskini halisikiwi. Sasa Bwana ndiye ajuaye ambaye yuko mnyonge, ambaye anaweza kumtosha muyalala na nafasi moja, anamwikalisha kwa kiti cha heshima. Ukubwa wa Mungu katika maisha yetu. Huyu mpangai leo na watu unadharaulika, loko mwenye nyumba, garanti inaisha, hauna cha kulipa, watu wanakudharau, bavuaze wanakudharau, kila mtu anaongea, baere na anaongea, lakini kwa muda, tarehe, saa, mwaka wa Mungu ukifika, wewe ulikuwa mpangai, anaweza kukufanya bwana manyumba, wewe ndio unaanza kupangisha. Ukubwa wa Mungu. Salimia mwenzako, mwambie unajua ukubwa wa Mungu katika maisha yangu. Mwambie unajua katika maisha yangu, mwambie maisha yangu. Unaelewa ukubwa wa Mungu katika maisha yangu. Lonte fai de proche le ridesea proidekai. Ukubwa wa Mungu. Nani ajuaye ukubwa wa Mungu? Mwenye wazi atakufa leo haiko ndio atakufa, na mwenye tunafikiri ataishi ndio unasikia gari lilimgonga. Mwenye alikuwa mgonjwa mpaka msweze intensif anapona, na mwenye alikuwa mzima anakwala anakufa. Nani ajuaye mwenye atakufa? Hiyo ni siri kubwa inayomaanisha ukubwa wa Mungu. Salimu aliye karibu na wewe, mwambie ukiongea juu yangu ujireserve, sababu kuna ukubwa wa Mungu katika maisha yangu ambayo ni siri kubwa, wewe huijui na huitambui.
Kwa bure mwimbaji anasema unapozungumza juu ya mtu usiweke nukta, lakini jaribu kuweka mkato, sababu ukiweka nukta haiko wengi wa kuweka nukta. Anayeweka nukta kwa maisha ya mtu yuko na anaketi juu, huyu ndiye anatutazama. Mwanadamu lazima weweke tu mkato, sababu haujue msemo unaendelea namna gani. Ukubwa wa Mungu. Amen. Ukubwa wa Mungu. Mungu anatoshana kama confusion na yeye peke na confondre kwa watu. Mungu anaweza kutosha watu katika mchanganyiko, na yeye mwenyewe usipomuelewa unaweza kuchanganyika ukifikiri juu yake. Wengi walianzia Kabare, wameteremka wakashuka Chiriri, na leo hauko tena Chiriri, wameshuka kidogo hivyo, na hawataishia pale, wanashuka tena. Fanya hivyo ukubwa wa Mungu. Binaweza kukatala leo, haiko njo mwisho wa maisha. Deception inaweza kuwa leo haikataliwe, lakini haijakuwa mwisho. Ile ingali historia. Yuko Mungu ambaye tunasubiri aongee. Mungu ameniambia niambie watu, kwa nini mmevunjika moyo kwa masemi ya watu tu? Mwanadamu aliyejengwa na matope, Mungu akamkopa kapumzi kadogo akakapulizia ndani yake, njoo mwenye aliongee, njoo mwenye alikuloga, njoo mwenye alikufunga. Mungu aliniambia niambie watu hivi, uambie mimi niko mkubwa kuliko hata wale wachawi wanaowashambulia usiku. Haujasikia? Alisema niwaambie hivi, waambie mimi niko mkubwa kuliko hata wale wa marabu na wafumu benye balipeleka majina zao wakabeba na sura zao. Sasa watangazie kwamba yule mfumu, yule marabu alizaliwa na akaendelea, lakini iko na mwisho. Kisha Mungu akasema uambie mie njo Alfa na mie njo Omega. Ukubwa, sikia ukubwa wa Mungu. Mama Francine hajasikia ukubwa wa Mungu. Pako watu hawajasikia ukubwa wa Mungu. La grandeur de Dieu. Amen. Ukubwa wa Mungu unaweza fikiria kwamba mwenzako anafikiria mwisho, kisha Mungu anasema wewe unawaza anafikiria mwisho, kumbe alikuwa hajaanza. Kumbe pale kwenye wewe unawekea bariere, njoo kwenye Mungu anasema pale njoo historia inaanzia. Ukubwa wa Mungu. 2015 yabikukamata, 2016 yabikukamata, 2017 yabikukamata, 2018 bilikatala, 2020, 2019 bilikatala, mpaka 2020 sai tuko muuta biakata binangali binakatala. Acha nikwambie ukubwa wa Mungu uko zaidi ya 2020. Ndio maana anaitwa Baba ya milele. Nani anajua tafsiri ya lile jina lake? Baba wa Usinievaluate tu juu ya 2020 2019, hapana. Usisahau ke 2021 iko. Na usifate 2000, usifate mwezi wa 8, ujue mwezi wa 9 huko na mwezi wa 10. Wangapi wanaelewa ukubwa wa Mungu? Amen. Hana upendeleo, hakulake rushwa, habamuongelee maskini. Hakwake korompi. Hakuna mtu anaweza kusimama munjia kama barriere kwa kuzuia Mungu kumbariki mwenzake au ndugu yake.
Baraka zangu hazitapitia ndani yako ili zinifikirie. Baraka za ndugu yako aliye karibu na wewe, hata baraka za ndugu yako au wa jamaa hazipitie ndani yako. Mungu akitaka kumbariki mtu alishavize mtu fulani, halombake njia, hapigake hodi, haulizake mtu, haulizake mashauri, hana mashauri. Wangapi wanaamini kwamba haulizake mtu? Hana lazima ya avi au vipuru akoro. Vipuru akoro ni wa autorite wa kidunia ndio wanaweka vipuru akoro, lakini kwa Mungu kama yeye anasema volante wana watu wajiunge, Mungu hana lazima ya majorite walisema nini au minorite walisema nini. Akitaka kukupa jina huyu Baba loshepeine faraboshadefai. Fanya hivi ukubwa wa Mungu. Haujaelewa ukubwa wa Mungu. Elisha akatambua, akajua siri ya ukubwa wa Mungu. Gehazi akamletea habari, akamwambia kule nje pana Waasuria ambao wanatuzunguka na magari ya moto na silaha kubwa kubwa. Bwana wangu, tunaisha, tunakufa. Lakini Elisha ambaye alijua grandeur, alijua niveau ya aliyemwamini, alijua puissance, alijua pouvoir. Hallelujah. Elisha akichomoka nje akaona ni kweli amezungukwa na Gehazi, ameona mwisho. Kisha Elisha akamwambia, wanaokuwa upande wetu ni wengi kuliko uwaona. Sikia roho ya imani ya mtu wa Mungu amjuaye Mungu. Akamwambia Gehazi, unaona nini? Tunakufa. Akamwambia hapana, hatujakufa. Wale unawaona ni wadogo. Sasa wale wanaotuzunguka sisi hawaonekanage kwa macho ya kidunia, lakini Bwana akikufungua macho utaelewa ni wengi na wenye nguvu kuliko wao. Fanya hivi Yesu kwa mkubwa la grandeur. Amen. Geukia aliye nyuma yako au karibu na wewe, mwambie Mungu ajitukuze na ukubwa wake, akonfronte maadui zako, achanganyishe wale walijiweka pamoja waangamize maisha yako. Daudi salielewa yale maneno Davidi hajasikia. Daudi salielewa yale maneno, akatoka nje akamwambia, sitakufa, nitaishi. Inaeleweka hii? Sitakufa, nitaishi. Lakini alijua kwamba anavaa mwili ambao unaweza kufa. Lakini akatoka katika hali ya kimwili akaingia katika ukubwa na umilele wa Mungu. Akatangaza akasema, mie sitakufa, nitaishi, na sitaishi kwa kuishi tu, lakini nitaishi nitangaze wema na ukubwa wa Mungu. Watakufa wakufe, lakini mimi siko miongoni, niko miongoni mwa wale ambao wataishi watangaze ukubwa na wema wa Mungu wetu. Rusha makofi makubwa, sababu hautakufa, utaishi. Ukubwa wa Mungu. Ana tasa, Penina anafurahi, lakini kwa ukubwa wa Mungu, Mungu akakonfront, akamwambia habari za utasa leo zinafanya nini? Mimi nakuweka muklase ya bazazi. Penina hana habari, angali anachomoka aende kushimanga mwenzake, anakutana mwenzake alishaanza tumbo inasukuma na anaanza tena.
Mshangaza ni sababu hakujua gisi mwenzake alisha concevoir. Angalia anamjua mwenzake wa ule wa zamani. Sasa mwenzako ambie usinijue ule wa zamani. Usinifikirie ule wa zamani. Busiku Bwana alikuya akanipa identite ingine. Busiku Bwana alikuya akanipa adresse ingine. Kwa saa zenye huzanie na hauwazie, Bwana alikutana familia yangu akatutosha miongoni mwa watakaolia. Amena. Ule wa zamani amepita. Ukubwa wa Mungu. Mwenye anatosheka mtu mkiseliba anamuweka muwamarie. Unaweza kuwa yatima na ana confondre watu banakuwa banafikiri kwamba labda wewe njo unakuwa una finance ba yatima. Mungu anaweza kukupele stati. Anasema mie baba ya wajane na baba ya mayatima. Ukubwa wa Mungu. Ayubu anateseka, anasumbuka, analaumu na anashimangiwa. Nimalize. Ayubu, Biblia inasema akachunga imere yake, hakufanya dhambi. Lakini maulizo na lawama zikawa ndani ya Ayubu. Ayubu akashanje maombi, akaanza sema afadhali basi nikufe kuliko niishi maisha kama haya. Tena akasema basi ile mimba yenye mama yangu alibebaka kwa kunizala, ile mimba ingiporomokaka. La Ayubu mpaka kunivo mon pasteur akalaani siku na tarehe na saa aliyozaliwa, akasema kama ilikuwa mchana nilizaliwa ingeligeuka hata usiku, kama ilikuwa usiku Mungu angelivuta kukalendrie isihesabilikanake tena. Ile akuplema ya babangu na mamangu tu abebe mimba ile vingeharibika kata. Eleveriboshadela. Wewe huwezi kujielewa au kuelewa kama haujawahi kufikiria pale. Pako watu wamefikiria siku ya kulaani siku waliozaliwa. Asante kwa Mungu na usifikirie pale, lakini wako watu walipitia ile siku, kupitia ile siku mpaka unaangalia kugoshu, unaangalia kudruate, hakuna wako. Wale wangekusaidia wamejiunga pamoja wakupiga vita. Ungali na vidonda viko vinavuja maji, lakini unakosa hata mfariji. Ushafikia pale. Pesa hauna, nyumba hauna, mahali pa kulala hauna, chakula hauna, hauna kila kitu, hauna mtai. Na maneno ingine inaindunuka na inaongezeka juu ya ingine. Ukiwa na gari linafanya aksida, pesa wanakukula hazo, kila kitu, mpaka unalaani unasema ilaaniwe siku mimi niliyozaliwa. Ayubu alifikiria hapa mpaka akalaumu akasema, kwa nini umeniumba mwanaume? Mungu aliye na nguvu akamchomokea. Ndio neno tumesoma hapa kitabu cha Ayubu 38 kuteremuka. Mungu aliye na nguvu akamchomokea. Sijue kama ni usiku, sijue kama ni mchana, lakini Biblia inasema Mungu akamchomokea akamwambia Ayubu, simama, simama, simama. Ayubu akasimama. Kisha Mungu akamwambia usisimame tu, lakini ujifunge mkaba mkiuno. Nikuulize tena, Mungu anamwambia na usifunge tu sentire mkiuno, lakini uifunge sawa mwanaume. Kisha Mungu akamwambia, ulizo langu la kwanza Ayubu, unasema mingi, unaongea mingi, unalaumu mingi, unataka hata kujilaani. Unaweza kuniambia ulikuwaka wapi siku niliwekaka misingi ya dunia? What kind of question? Aina gani ya ulizo hii? Mungu anafuruga mtu wake. Anasema ulikuwa wapi? Nilikuwa na kuweka wapi? Sasa niliumbaka hii misingi ya dunia, unafikiria ulikuwa wapi? Kama wewe ndio wanauliza utasema nini?
Akamwambia ulizo la pili, nani mwenye alinikamatishaka kumametre kwa kuhesabia burefu na bupana wa dunia? Ayubu. Géomètre gani? Ingénieur gani? Ayubu akatikisa kichwa. Ulizo la tatu, Ayubu, ima wingu wingu yenye unaona inasimama inasimamia kwa misingi gani? Misingi ndio wanaita nini? Macolonnes mu Kiswahili. Aha. Nguzo zenye zinaweka ile mawingu wingu isituangukia kwa labda mama colonel ndio hata hiyo. Lazima ujue. Na mafi Patricia lazima ujue. Uniambie, anasema uniambie nguzo zenye zinafanya ile mawingu wingu isibangukie yako. Ayubu nijibie zinakuwa mu pays gani? Mu province gani? Continent gani? La grandeur de Dieu. Niime kila kitu niachie Mungu. Nitukane mie, uache kilicho ndani yangu. Ayubu akafunga kinywa bwana Prezo, kwa sababu hakukuwa na la kuongea. Siku moja akamwambia, sema Ayubu niambie. Ulizo la pili iko mu Ayubu 40. Anamwambia nani anaweza kamata ifia yake ingali kidogo anaipatia mamba aisindikize kumai? Ikala. Mungu akubariki. Kwa nini Mungu analeta maulizo kama haya kwa Ayubu, maulizo ya kupoteza hesabu na mafikiri ya mwanadamu? Alitaka kumwambia aneno, mie Ayubu mwenye naona hapa, mie Mungu Bwana wa milele, misiko wa kawaida, misiko wa kawaida. Mungu hakutaka kuongea mengi, alitaka kumwambia Ayubu, juu ya nini uko découragé? Juu ya nini uko déçu? Juu ya nini unaongea vile vyote uko naongea? Juu ya nini mpaka unaitika vile vyenye watu? Juu ya nini? Mie Mungu niliye kukuita, niliye kuchagua, siko wa kawaida, niko zaidi na zaidi. Haleluya! Anataka kumwambia hivi, mie Mungu niko mkubwa kuliko vyote uonavyo. Amena. Mahali pasipokuwa na mlango, mie naweza kuweka hako mlango. Mahali pasipokuwa na njia, mie ninaweza kuweka hako njia. Mahali watu hawaone, mie macho yangu iko naona. Fanya hivi, sema merci Seigneur. Ona ulizo linavuruga mpaka na mimi lilivuruga akili yangu. Kisha anamwambia Ayubu, unashindwa kwa examen. Examen ya pili inasema hivi, nani aliwekaka milango ya bahari kusudi sia lake mpaka shambulie watu? Nani msomi humu? Wasomi humu wasimame. Ba licenciés na ba gradués na bebiko na masters. Watu ambi. Baba Josué tuambie. Historia tuambie. Licencié mu histoire tuambie. Anamuuliza porte, mlango unaozuia ari isijae, imai isishambulie wapi? Inakwaka wapi? Yenye mvula inaweza anza du premier au 30 lakini laki haialaki. Wangapi wanasikia wanampenda Mungu? Wangapi wanasikia wanamheshimu Mungu? Wangapi wanasikia kwamba Mungu ako pale? Wangapi wanasikia kwamba Mungu ni mwenye uwezo na mamlaka? Wangapi wanasikia kwamba jina lake ni la kutisha tena la kuogopesha? Wangapi wanasikia kwamba unene wake haupimike, urefu wake haupimike, ufupi wake haufunike, haupimike? Anasema niambie nani aliweka? Martha, weka lile neno nikwambie ya kwamba hata na ndio maana Yesu anasema mkinyamaza nitaambia Baba ambie majiwe yatonge. Alijua qui est son père. Eh?
Anasema kama mnanyamaza, Baba anaweza kuambia majiwe yaongee. Siku moja mtu mmoja alitaka kuzoea Mungu, Kora na Datani wakachanganyisha. Kisha Mungu akamwambia Moize, ile haiko vita yako, fanya tu bambie batu ya Kora na Datani baende upande huu, na we banatii sheria na kusikia maneno yako waende upande. Usidiskite vya mingi, mimi nataka nijionyeshe mwa hii jango. Musa akasema Mungu ameniambia walio upande wa Kora na Datani wapite huko, wale ambao wako wanasema juu ya Musa. Sasa Mungu akamwambia Moize, utafunga macho usikuwe na huruma, kuna kitu nitafanya na wewe kitakuchanganyisha. Ayubu hakujua Mungu atafanya nini. Pale kwenye Kora na Datani na taifa kubwa linalowafuata walikusanyika, Mungu akafanya, mimi sijua alifanya nini, lakini inapita fahamu. Akafungula bulongo ikakuwa na kinywa, ikafunguka hivi pole pole, haikufunguka ikapasuka, pana. Hapakukuwa mmomonyoko, hakukuwa ebulema, ilikuwa ni mjangwa. Mjangwa inajengwa na kichanga na mawe, hapawezi kuwa ebulema mjangwa. Lakini Mungu akakreye ebulema kwa kutetea tu Moize, akakreye bulongo ikafunguka ikafunguka ikafunguka, wakashangala biko bana mimi nawaza mbikisi biko bana mezwa na budongo biko sema Musa, Musa, mimi nakuitika, mimi nakupenda. Mungu anasema hapana, ni granta ya kuonesha ukubwa wangu. Pale kwenyewe unashindwa mama kiongozi, Mungu yeye anaweza. Pale kwenye unasema njo mwisho, Mungu anasema hapana, haiyakuwa mwisho. Pale kwenye unasema impossible, njo kwenye anasema c'est possible. Pale kwenye unasema mimi nakata tamaa na tumaini, njo anasema mambo ine yanayotuma ukubwa wa Mungu usionekane katika maisha yetu. Funga Biblia yako. Mambo makubwa ine yanayozuia mkono wa Mungu usitende juu ya maisha ya kibinadamu. Jambo la kwanza ni dhambi. Dhambi. Sababu anasema kwamba mkono wake si mfupi na sikio lake si nzito, lakini maovu na dhambi ndiyo inatusepare na yeye. Dhambi. Jambo la pili linazozuia utendaji wa Mungu katika maisha yetu ni imani ya mashaka. Miaka mingi mkanisa, lakini imani bebe. Huduma inapanda sana, lakini mawimbi na zoruba kidogo inaweza kukutosha msimamo. Imani inafanana sawa kubwa, lakini masemi tu ya watu inaweza kukuchanganyisha. Imani haba. Imani haba ya kuyumbayumba. Hapa sione kitu, nitaenda hapa. Hapa sione kitu, nitaenda hapa. Utamaliza Bukavu mpaka unavuka na mipaka ya Bukavu, utaona kitu. Imani haba ya mchanganyiko. Jambo la tatu linalofanya hatuwezi kuona mkono wa Mungu na utendaji wake katika maisha yetu ni sababu Biblia inasema watu hawana position, manque ya positionnement. Si moto si baridi, sai moto ana mtu mwenye anachanganyikwa kama mchungaji haiko. Mchungaji kikuwa imani zinasimama. Mchungaji haiko, mtu anaanguka. Anaweza kuogopa dhambi, hakuna watu. Pasipo watu ni mtenda dhambi. Mlevi sana, lakini Mkristo mkanisa. Mzinifu sana, lakini palipo watu hujifanya. Mtu asiyekuwa na position. Umjue, muangalilie mchangapi. Jambo la mwisho, na hapa niishie hapa.
Kingine kinazuia utendaji wa Mungu na uhodari wake katika maisha yetu ni sababu tunashindwa kushika sheria na kanuni za Mungu. Ile njo weke mstari na wankadre hivi, kushindwa kushika sheria na kanuni za Mungu. Juu tembee na mtu ifo kujua prinsipe zake. Juu tukwe barafiki na ile barafiki tusikoroganake, inafaa unijue na mie nikujue. Samia mwenzako ambaye jifunze kunijua na mie nikujue. Alafu tutafanya urafiki ambao hautakuwa na mipaka, hautaishaka. Kabla haujanijua na mimi siyakujua, urafiki yetu wakati wote ule inaweza kuisha. Ukajua prinsipe na kanuni na sheria za mtu, utamheshimia, hapo utaweza. Mtu hapendi blague maisha. Kuko mtu haongee vya miza. Kuko mtu anapenda mzamza na hawezi kukwazika. Kuko mtu iko flexible, maneno kidogo tu inaweza kumvunja. Kuko mwingine nilijua ataongee namna gani, sasa huyu hawezi kuvunjika. Inafaa tujuane principe. Kutokujua kanuni na sheria za Mungu zinafanya kwamba utendaji wake katika maisha yetu uko limite, kwa sababu haujua anapenda nini na anachukia nini. Haujua kile kinamchekeshaka na kile kinamlilishaka. Rafiki mwenyewe huyo bibi vinamchekeshaka. Mama mwana wakati niko nafundisha ndoa, mimi najaribu, mimi nafanya test, mimi nauliza ba fiancé ba mwa benyi banataoana. Mimi nasema unajua bwanako anapendani? Haya niambiaka. Bibi yako anapenda. Haya mule mnafika kupea kuoana mliambianaka. Mlikuwa mnaongea nini? Hujue sheria. Haujue bwanako anapendaka kukula nini, haujue anapenda lale saa gani, haujue chakula anapendaka, haujue saa anafurahi, haujue anachukia, haujue unaweza kumfanyia nini kwa kumbembeleza, haujue. Hauna unyumba. Nani alikuoleweshaka? Ushafanya nini? Siri kubwa ya kufanya nyumba ikaze ni watu kufahamiana, ujue sheria na kanuni za mtu.